Karibu sana katika segment moto sana, Celebrate Me Now, and today I want to celebrate one and only Pitson Legrand. I'm telling you we're celebrating him today. Wacha tujue alisomea wapi, alienda wapi, kukaendaje, music yake kidogo kidogo. Usiondoke hapo. Life Garage, Mihona Kenyanized, kijana mtana koti bila koti. Puh! Ulisomea wapi primo?
Primo Muslim Primary School.
Iko
Hapo tu hiyo njia tu ni moja hiyo ya Starehe Boys Center.
Starehe Boys.
Hiyo street iko na shule nyingi, iko na school complex.
Yes. School complex.
Hapo ndio hiyo Muslim Primary School iko.
Your official name, jina gani?
Peterson Ngetha Githinji. Pitson ilitoka kwa Peterson.
Yonita. We ni fourth born ama second born ama
Third born. Among four, First born ni a lady who's married.
among four?
And ndugu yangu ndio second ambaye pia ako married. Alafu mimi ambaye pia nimeoa. Alafu sasa my younger sister ambaye ako shule.
Uko na watoto wangapi?
Mimi wawili koma.
Ah, I like it.
Mm.
Wawili koma. Boy, girl ama wanaume?
Koma. Boy, girl ni first born, alafu boy 6 years, 4 years.
Wow. Yesu ni Bwana.
Mm.
First name ya your son?
Anaitwa Taji.
Taji.
Taji Githinji.
Taji Githinji.
Eh, Havila Ngonyo.
Kamresh?
Ngonyo is my mom.
Havila. Wow. Yesu ni Bwana.
Mm. Yeah.
Ehe. High school ulikuwa wapi?
It's Lee High School.
Eastleigh High School.
Eh, Kampo nilisoma mbili, kuna Kenya School of Professional Studies na kuna JKUAT.
Kampo ulisoma mbili. Yes. JKUAT.
Eh,
Kenya School of Professional Studies ulisomea nini?
law.
Law.
Eh, business.
Alafu JKUAT business.
Eh,
Ulifanya kazi kwa bank gani?
yeah. Stanchart.
Stanchart. For how long?
Mm. For 3 years.
3 years.
Mm.
When did you start singing?
Sunday school.
Passion. Oh, Sunday school.
Sunday school huko, worship leader Sunday school.
Wow.
Eh.
Kuna time ushaitwa pastor ukiwa in your certain age, stage in your life?
Yeah. All the time, all the time. Wakati tukigrow pale kwa nyumba ya mchungaji, kuna watu wako na hiyo mentality kwamba mtoto wa mchungaji pia ni mchungaji, so wanakuita pastor.
Wow.
Lakini pia campus, sababu mimi nilikuwa CU chairman, pia waliniita pastor.
I see. So ushaikuwa CU chairman?
Alafu sasa hii nikiwa hivi mzima nafanya kazi ya huduma, nafanya naitwa pia pastor.
I see.
Mm.
Wow. Now, tukuja kwa the skill of writing music.
Mm.
Maze, watu hawajuangi zile nyimbo umeandika.
Ni mingi.
What are some of the songs that you've written zenye people really don't know?
Mingi wanazijua kama Vanity, Afadhali Yesu, Pale Pale, Mwite by Mercy Masika, Shule Yako by Mercy Masika, Nifungue Macho by Mercy Masika. Nyingi wanazielewa elewa, but ni mingi mingi mingi, karibu 500 songs.
Wow. No, kuna hii ya Karwira. Karwira na Alice Kimanzi.
Laura Korira, inaitwa Ujulikane.
Ujulikane. Wow, people don't know that you were the one who wrote.
Yeah, it was me.
Wow. What happened ndio ukaanza kuandika music?
Nilikuwa very self-centered, unaelewa. Sasa Mungu akaniita into a life of thinking about others. Sasa wakati nilikuwa kwa hiyo call nikijibu hiyo call ya Mungu pia ya kubadilisha maisha yangu, ndio the company Pitson Pen and Paper ilizaliwa.
Wow.
Na Mungu akaniambia nitakupea 15 songs ambazo zitabadilisha hii nation, na akanipea.
Wow.
Yeah.
Wow. So which one was one of the songs zenye ulifanya alafu ukaandika then ika boom, then ikakuwa kubwa sana?
Yangu ama ya watu wengine?
Yenye uliandikia mtu.
Pale Pale ni wimbo ambao kwangu ni my favorite.
Pale Pale ya CZ.
Ni naipenda sana. Na Size 8 ni mtu mzuri sana, tunasikizana. So Pale Pale is my favorite song.
Wow.
Yeah.
So right now you still write music?
I still write music. Bado naandika sana sana sana. Yeah.
Na, siku hizi naona umeingia into live recording.
Live recording pale Karura Voices, pale kanisani, because nataka kuchange sound.
Yes.
Watu watoe nyimbo ambazo zitaimbwa kanisani, sio wimbo ambazo zitaimbwa club.
Kanisani.
Hatutafuti kutrend, hatutafuti hit song, hatutafuti club banger.
Wow.
Wakikosa kucheza kwa club hatutakasirika. Zikikosa kupatia watu wa Mungu worship songs, tutasikia tumeangusha Mungu.
Wow. Thanks, bro.
Yeah.
So where do you see yourself in the next 5 or 10 years, like bro?
5-10 years, huduma, and maybe Mungu akipenda siasa, tutaangalia tuone.
Wow. Umetaja siasa. If you are given a chance to be the president of this nation, I'm a governor, what are two things you'll do that are outstanding?
Yeah. Right.
Just two.
Kitu ya kwanza ni kutoa corruption kabisa. Corruption inatuua, inatumaliza juu sasa kila mtu anatafuta tumbo yake. Unaelewa? Kitu ya pili ni kuinspire mavijana.
Na tu wajue pia sisi tulipitia hizo vitu. Wasifikirie you woke up one day and you became rich. Ulikuwa huko chini na ulipitia na ukapitia. So mi naweza taka seminars za kuchange mentality ya vijana, juu as long as tuna fight corruption nje haitaisha, lazima ifightiwa ndani.
Wow.
Kill the love of money.
Killing the love of money. Your final word as you speak to mwanamuziki ako hapa na coach maze, una motivating sana, what would you tell them?
Nataka kukwambia be very very encouraged kwamba season yako ya shibe inakuja. Na season yako ya kufinyiliwa na kusota na unajaribu kila kitu inakataa itaisha katika jina la Yesu Kristo. Na season yako ya shibe ikifika, usimsahau Mungu wako ambaye yeye ndiye anakupatia the power to create wealth. Usimsahau.
Wow.
Develop stature, soma Bible, get a mentor, join a community of people wenye wanaweza kuuliza pia maswali na uombe. Don't be a small man in the spirit.
Thank you very much.